Sasa Jackie, nataka tukitoka hapa next vacation nakupeleka Canada.
Canada?
Yes, ukifurahia nimefurahia.
Hey.
Yes, acha tusalimie maadhi hapa kidogo.
Sawa.
Hata siku kama 3 hivi. Hata tumesahau kununulia maadhi shopping, lakini sawa tu.
Ah, Symoh, hizo bag hata usitoe, kuja tu hivyo.
Onirudishe?
Kuja tu kwanza. Hizo bags unataka kuweka wapi huko?
Si kwa nyumba yako, si wewe ndugu yangu.
Wewe uliamua kazi ni kuhaya gari, ututishie huku nyumbani, si ndio?
Kidogo tu.
Ukishatutishia alafu.
Hakuna mbaya.
Saa hii unaelekea 30. Nyumba hata una kazi ni kuhaya gari tu huku. Unatutishia huku nyumbani.
Hapana.
Acha hata nikuchanue. Unaona kama saa hii unaweza anza hata kununua vitu pole pole. Unaweza anza na mabati, kesho unanunua mbao. Pole pole tu hivyo, alafu unajisaidia.
So nianze na?
Ai, ni mabati.
Oh, sasa mabati nitapata wapi?
Ah, hiyo ni rahisi. Kuna Duralong Mabati Factories. Hapo kuna all types of mabati. Pia wanafanya delivery countrywide for free.
Na ni quality?
Quality mabati, brother.
So ni quality?
Quality.
Oh, sawa basi. Siacha nichukue bag alafu niweke hapo.
Nyumba gani?
Si yako.
Acha mchezo, nunua kwanza mabati. Ujenge kwako. Nenda ulale kwa gari.
Acha mbaya mbaya ndugu yangu.
Jenga.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali.
Turudi Nairobi tu, hatuna place ya kulala.
Kwa nini?
Sasa hata hatujajenga, itabidi tu nitafute pesa tujenge, tununue mabati tujenge.
Sawa.
Tujenge hata nyumba ya mabati.